Haya jamaa, twendeni kilingeni wadau wa BONA. Whozu ameingia kilingeni na ametoa tamko kupitia kurasa yake ya Instagram. Whozu ametoa neno. Sasa unaambiwa mambo ni ya moto. Whozu amesema tu ipo siku atakuja kusema. Sasa Whozu atakuja kusema nini? Nipe sikio lako nikufahamishe lile ambalo Chibaba ipo siku atakuja kusema. Yani ipo siku atakuja kutoa tamko kwa haya ambayo yanayoendelea katika juu ya Chimama wake. Itakuwa ni Chimama, itakuwa kuna watu wanamchimba chimba sana Whozu. Kuna watu watakuwa wanaenda kwenda kumwambia Chimama maneno so mazuri, na Chimama anaonekana haya maneno huwa anayapeleka kwa Whozu. Sasa huyu anayemwambia Chimama haya maneno, afu waga anaonekana anamwambia Chimama kwamba hiki ninachokuambia usiseme. Si unajua kuna wale ambao wanasema kwamba ndugu yangu we, basi nikwambie kuna hili na hili na hili, ila usiseme, nimekuambia wewe tu. Umeona eh? Sasa huyo anayemwambia asiseme, kuna anakwenda kuyapeleka kwa yule ambaye aliambiwa, naye anamwambia hiki ninachokuambia usiseme. Sasa Whozu kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameposti picha. Whozu ameposti picha yake akiwa kwenye moja ya vazi fulani, vibonge moja la guo la Kimarekani hili. Alafu akaandika hivi: wakimwambia wanamwambia asiseme, naye akiniambia mimi ananiambia nisiseme, ila ipo siku tu nitasema. Yani kuna watu wanampelekea maneno, sasa hatuelewi haya maneno anapelekewa Chimama au nani, ila kuna watu kuna mtu anamwambia maneno alafu anamwambia usiseme, usije ukamwambia, usije ukamuuliza, we baki nalo tulooni. Ila kaka kuna hili na hili analifanya, ila usiseme bwana, kwa sababu ukija kumwambia atataka kujua nani kamwambia. Si umeelewa eh? Mimi nimekwambia tu kwa sababu nakupenda, rafiki yangu, mtu wangu wa karibu, unajua lazima akujaze. Sasa huyu anayeambiwa anaonekana ana mahaba mazito kwa Whozu, naye anaenda kumwambia bwana Whozu, kuna moja mbili tatu bwana, fulani amesema, kaniambia ila nikasema nisikwambie, ila usiseme na wewe. Sawa eh? Usiseme kama mimi nimekwambia, mimi nimekwambia tu sababu nakukubali na nina mapenzi na wewe. Sasa Whozu anaonekana friji lake haligandishi na anasema ipo siku tu atazungumza, yani atasema. Sasa baada ya Whozu kuandika hivyo, niliona baadhi ya watu walipita na kutoa komenti zao. Anaitwa Madam Wema Sepetu alipita na kusema kwamba love of whole life, yani huu ndo life of my wa Chibaba, na kuweka vialama vya kopa. Limona Mashalove pia naye alipita akasema brother. Kamanda Mzee Mkavu Kwisa akasema sema tu kwa kweli, na kuweka kimoji cha mtu kama analia. Chris Mziwanda alipita na kusema friji lako limeanza kugandisha, hawakujui. Lakini pia niliona Whozu akamjibu Chris Mziwanda akasema umeme kaka, friji limeungua. Haya bana. Na baadhi ya watu wengine nao pia walipita na kutoa komenti zao. Kina Petimani wakasema Chibaba. Whozu akamjibu Petimani akamwambia rasta safi, na hapo ndio ilipokuwa mwisho wa Whozu kuweza kujibu comment. Kwa hiyo tukae tu mkao wa kula tusubiri Whozu akija kusema yale ambayo kuna mtu anapelekewa. Sasa Whozu anasema atakuja kusema. Sasa ni yapi? Mimi na wewe tukae kwa utulivu, tukae kwa kutulia. Wewe unahisi nini ambacho kinachoendelea? Nini ambacho Whozu anataka kusema? Hebu weka comment yako kupitia ukurasa wetu wa BONA, alafu mimi nitapita nayo comment yako kufahamu nini ambacho umeniandikia kuhusiana na Whozu atasema nini, au sio bana? Niite Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vedi zaidi. Endelea kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Facebook, Twitter pamoja na Instagram, huko tunajulikana kama BONA. Good day.